Ndipo nilisema,
Ndipo tunaona Yeremia akasema,
Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Bwana Mungu, tazama mimi siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Sikiliza, akaanza sababu Yeremia akasema mimi ni mtoto. Sikiliza nikwambie, wako watu leo wanachagua kuwa viongozi. Bwana ameshakuchagua toka tumboni mama yako, alikujua, alikutakasa. Haleluya! Tunapozungumzia habari ya kutambua wito, anamaanisha wito ulionao, wito aliyokuitia, amekuita kufanya kazi yako. Haleluya! Sasa tunapozungumzia habari ya wito, Yeremia akaanza sababu ya kwamba mimi ni mtoto, mimi siwezi, lakini akamwambia nilikujua toka tumboni mama yako. Hata wewe leo Bwana anakujua toka tumboni mama yako, Bwana anakutambua. Haleluya!
Amen.
Unapokuwa umejitambua, sio wewe unayeifanya ile kazi, bali Mungu mwenyewe anakuwa ameweka vitu vyake ndani ya moyo wako. Kwa hiyo utasimama. Kama kuna nguvu za giza, kama kuna kitu ambacho kinaenda tofauti na mapenzi yake, Mungu atasimama, atakuongoza. Amezungumzia kama Musa alivyomtuma kwenda kuwaokoa wana wa Israeli Misri. Musa akaogopa, akasema kwamba mimi nitasema nini kwa Farao? Maana Farao alijua kwamba yule ni rais, mtu mkubwa sana, na yeye ni mtu wa chini, atasema nini? Lakini akamwambia kwamba nenda, ninakutuma. Musa alipoambiwa vile akawa ametambua, akawa ameenda. Alipoenda akaifanya kazi ya Mungu. Hivyo inatunasiki alivyosema mchungaji kwamba kwa kupitia Musa tusiwe na hofu, tutambue wito wetu.
Yeremia alikuwa anakataa wito kwa sababu alikuwa hajiamini, sio hodari. Lakini ukikubali wito utakuwa hodari, utakuwa na nguvu. Kwa mimi nawashauri wageni wengine kubali wito, wakifika mahali hapa watapokea neema ya Bwana.
Jina naitwa Mama Mchungaji Michael Mtaita wa Mtaita, niko Sengerema Bujora Gosheni.
Leo tumejifunza mambo ya kutumika. Pengine nini ambacho unaweza ukajifunza kwako?
Tumejifunza ya kwamba tusiogope wakati wa kutumika. Bwana anapotuita tutumike, tusiangalie wanadamu, na maana tusiogope.